By the way, niko na mwamba mmoja. Huyu jamaa naweza nikasema ni mratibu wa burudani A Town. Anafahamika kama JOWZINHO Joseph Samuel. Hivi ilikuwaje kutoka Joseph Samuel kuja JOWZINHO?
Bana, swali gumu ndugu mtangazaji, lakini inabidi tuende nalo. Ni historia sasa, tutamaliza muda.
Oh yeah.
Ya, hii ilitoka kipindi ambapo nasoma chuo. Ya, sisi ni vizazi vya, tulikuwa tunajiita vizazi vya Brazil. Na unajua jinsi ambavyo Caribbean wanafanya ya mambo ya Kikaribian nini. Kwa hiyo tulikuwa na crew yetu, masuala ya utundu huko nyuma wakati wa chuo. Kwa hiyo tulivyojiita hivyo, watu walikuwa na majina yao. Kuna Felinho, kuna JOWZINHO, kuna majina mengi.
Kuna Modinho.
Ya nyonyo zilikuwa nyingi.
Ukaishi nayo na ikawa brandi.
Nikaishi nayo na ikawa brandi, na sikuwahi kufikiria kuibadilisha, kuwahi kutokea mtu wa mapema kuniambia kubadilisha. Kwa hiyo ikabidi niende nayo mpaka sasa hivi ndo naishi nayo. JOWZINHO.
Hatari sana mwanangu. 2023, huu ni mwaka wako wa pili kushuhudia chocho kwa chocho. Tofauti ya mwaka jana na mwaka huu ni ipi?
Tofauti ya mwaka jana na mwaka huu, I say mi naona kama mwaka huu kidogo kuna jambo limeongezeka kuanzia kwenye performances lineup za wasanii, kwa sababu mwaka jana tukufanikiwa kuwa na Lord Eyez, lakini mwaka huu tumekuwa na Lord Eyez. Mwaka jana tukufanikiwa kuwa na Jambo Squad, lakini this time tuna Jambo Squad. Kwa hiyo na mwaka jana kuna wasanii wa kuperform, lakini mwaka huu wamepata nafasi ya kuperform. Kwa hiyo kinachokuja kuonekana ni kwamba movement ya mwaka huu inaendelea kuwa, yani ni kubwa kuliko mwaka jana. Kwa hiyo tunafanya maendeleo. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakiona ni cha tofauti sana. Yeah.
Kuna tuzo ambazo zipo mbele yetu. TMA, Tanzania Music Award. By the way, BASATA juzi walikuwa na kikao na wasanii lakini pia mapresenter na vitu kama hizo. Unaona vipi hii taswira?
Kwanza big up sana kwa BASATA, tulikuwa na kikao pale Bills, tukafanya ya kwetu tukamaliza. Naona kwa mwaka jana na mwaka huu kidogo wanatuona pia watu wa mikoani. Tuliona tuzo za mwaka jana Dipa alichukua DJ Davizo. Mwaka huu hapa tunatarajia kwamba kuona baadhi ya wasanii kuongezeka kwenye lineup. Ilisemekana watu wakajisajili sana na walifundishwa pale jinsi ya kujisajili na kuweza kuwasilisha nyimbo zao kupitia website ya BASATA ambayo ni www.tanzaniamusicawards.info. Umeona bana, ukienda pale unawasilisha kazi zako, unakuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaweza kupata nafasi ya kushiriki kwenye tuzo. Lakini pia niwaambie wasanii wa Arusha kwenye hilo kwamba wajitahidi kwenye masuala ya kujaza zile fomu ambazo unazikuta. Kuna maeneo ambayo unatakiwa ujaze full name na kuna maeneo unatakiwa ujaze jina la kisanii. Kwa hiyo tujitahidi, yani jina la kisanii unakuta imeandikwa act name, jaza pale jina lako. Kama ni Murano jaza full name, unajaza jina lako la kawaida. Kwa hiyo niwaombe wajitokeze kwa ajili ya kutisha na hiyo masuala ya tuzo. But this time tuko na masuala ya chocho. Nimejaribu kuchop kwa sababu ni kitengo cha burudani na Arusha watu wanatakiwa waweze kupata nafasi pia za burudani na kuweza kuchukua tuzo. Kwa hiyo ndo hivyo tu, nazungumzia kwa upande mzuri, wanafanya vitu vizuri kwa wasanii wa mikoani na watu wa burudani wa mikoani.
Kuna Miss A Town bana.
Miss A Town. Sawa, Miss A Town pia ipo inakuja. Nisingependa kuongelea sana kwa sababu pia kuna baadhi ya vitu ambavyo ni nje ya uwezo wangu, lakini pia kwa upande mwingine ni masuala ya urembo tusapoti, kwa sababu pia tunaona jinsi ambavyo warembo wetu wanatuwakilisha. Juzi hapo ATC alitoka mrembo ameenda kuwakilisha Dar es Salaam, Miss Haya Learning. Umeona, kwa hiyo shout out sana kwa hiyo Miss A Town, inatoa watu ambao wanapata mabao wanaenda kwenye mikoa mingine. Kwa hiyo pia nawaambia wadada wajitokeze, warembo walimbwende, au sio?
Bana, noma sana. By the way, unaonekana mmoja kati ya watu ambao wana support game kali kutoka A Town. Changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye kusupport muziki mzuri wa Arusha?
Changamoto ninayokutana nayo cha kwanza ni tunasema discipline kidogo, discipline ya baadhi ya wasanii, lakini tuna deal nao, tunawanyenyekea, yani sometimes tunawanyenyekea kwa sababu lawama ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo discipline kidogo ipo chini kwa baadhi ya wasanii, lakini pia kuna kitu kingine kama changamoto ni aina ya production ambazo wanafanyia kazi. Kuna production nyingine ambazo haziko vizuri, tunazipokea, tunawashauri kwamba nenda kwa Bob Lim, nenda kwa Cookers, nenda Masai Record, nenda kwa Daki, nenda kwa nani. Kwa hiyo huwa hizo ni changamoto za ngoma mbaya, lakini pia changamoto nyingine ndo kama hiyo ya discipline.
Lakini huwa tunawarekebisha. Kwa hiyo wanakuwa kwenye mstari, tunaishi nao tu.
Msanii mmoja kutokea A-Town ambaye tumwangalie vizuri sana mwaka huu.
We mzee. Msanii mmoja E-Town mmoja.
Hata watatu nakupa nafasi pia.
Watatu tuanze na wa kwanza. Wa kwanza tuanze na tushamwangalia ametoka Bruce Africa, lakini pia mwingine tumwangalie kuna Namiki, si ndio wadada, lakini pia kuna Tina, lakini pia mimi nitakuongezea hata watano. Kwenye rap kuna Omi Msomi, alafu kuna Skipper, umeona bana, lakini pia kuna Miamala, kuna Miamala Gang wanafanya vizuri. Kuna wasanii wengi sana. Sijasema ni hao watano, lakini kuna wengi ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo
Kiufupi game la A-Town unalisemaje?
Game la E-Town watu wakaze, vijiti wanaweza wakapewa watu wengi kwa sababu kuna wasanii wanafanya vizuri, lakini kitu kimoja ambacho nakiona pia ni ushirikiano unaongezeka. Kuna baadhi ya wasanii walikuwa hawana ushirikiano na wenzao, lakini sasa hivi ushirikiano unarudi kama kawaida. Kama hivi tunaona kuna wasanii ambao wamekuja hapa wamesupport wasanii wengine ambao hawakuwa kwenye lineup, lakini wamepanda wamefanya pamoja show. Kwa hiyo unaona ushirikiano huko mzuri, naona game litaenda sehemu nzuri sana. Na tutegemee huko Dar pia tupate watu wa Arusha wengi ambao wanafanya vizuri kwenye mziki. Yeah.
Chocho inaenda wapi? Tumetoka Kilombero sasa hivi, next time.
E bana, hii hapa hii chocho hii kwanza. Chocho huwa hazitabiriki. Yaani chocho inaweza kaenda sehemu yoyote. Kwa hiyo watu waendelee kusikiliza Mega FM Radio 92.9, lakini pia watu follow Instagram kama Mega FM_TZ, watajua jinsi gani ambavyo ratiba zetu zinaenda. Sio chocho tu, kuna show nyingi ambazo zinakuja kwenye macho yao, lakini pia kwenye mitaa yao. Na Arusha pia tumepanga kuiteka kwa uburudani kama hivi unavyoona. Umemwona Surprise Lord Eyez, usishangae next chocho surprise inayokuja Fido Vato nani, wasanii kibao watapata nafasi hiyo ya kuweza kuperform. Kwa hiyo next chocho siwezi nikasema ni wapi. Kwa hiyo watu waendelee kusikiliza Mega FM Radio na waendelee kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kama Mega FM _TZ. Mzee, unanioji sana.
Noma na nusu mwanangu. Mimi nakubali sana. Tuko live Mnazi TV kutokea A-Town Arusha Tanzania.